Zetu kwa sababu ya matamanio yetu,
We will talk bad to the wills of God.
tutakuwa tunakwenda kinyume na makusudi ya Mungu,
Because most of the time,
kwa sababu wakati mwingi
our wills,
matamanio yetu na hisia zetu na mawazo yetu
our feelings, our thoughts are quite different from the wills of God.
yako tofauti ama yanakinzana na makusudio na mapenzi ya Mungu.
So if we forgot the wills of God,
Hivyo kama tukiyaacha makusudi ya Mungu
and we will start to use our tongue according to our wills,
na tukianza kutumia mapenzi yetu kwa dini zetu,
so we will leave the wills of God and we will start to live in our will.
tutayaacha mapenzi ya Mungu na tutaanza kuenenda katika njia zetu,
And automatically, our wills are not helpful in our life and in the kingdom of God.
na moja kwa moja matamanio yetu ama makusudi yetu hayataweza kutusaidia kwa chochote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. So most of the time we will use our tongue so that to make people that we are not the normal people. We are the people of somewhere. We are the people.
Wakati mwingine tunatumia ndimi zetu ili kujionyesha kwa watu ya kwamba sisi ni watu wa aina fulani,
But not to show how God is good in our life. How
lakini sio kuonyesha namna ambavyo Mungu alivyo mwema na mzuri juu ya maisha yetu,
God is good to the lives of the nations.
na namna ambavyo Mungu yu mwema na mzuri juu ya mataifa yote.
We need the grace of God to use our tongue.
Tunahitaji neema ya Mungu katika kutumia ulimi wetu.
Acts chapter 2, 26.
Kitabu cha Matendo sura ya 8,
Acts chapter 2, 26.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 26, neno la Bwana nasema, kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao tarudia. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Our bodies can live the hope because of the use of our five sense organs.
Miili yetu inaweza kukaa katika tumaini kwa sababu ya matumizi ya mlango huu wa fahamu.
The way you are using your mouth,
Namna ambavyo unatumia kinywa chako, namna ambavyo unasikia, namna ambavyo unatizama, namna ambavyo unagusa na kuhisi,
the way you are hearing, the way you are looking for, the way you are feeling and the touch, you will get a hope.
utapata tumaini.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. The secret issues through our five sense organs
Siri kubwa juu ya habari ya milango hii ya fahamu
is to get amenities and advantages.
ni juu ya kupata matokeo chanya na matokeo hasi.
Because once you will talk bad to somebody,
Hivyo utakapozungumza vibaya kwa mtu,
will make you difficult to make a connection to other issues.
utaweka ugumu juu yako kupata muunganiko juu ya vitu vingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There are most of the people,
Kuna watu wengi
they have a bad relationship with the other people.
wana mahusiano mabaya na watu wengine,
But the problem is the use of five sense organs.
na changamoto kubwa ama tatizo kubwa ni juu ya matumizi ya milango yao ya fahamu.
So you can fear to meet with somebody
Unaweza ukaogopa kukutana na mtu
because how you are using your five sense organs.
kwa sababu namna unavyotumia milango yako ya fahamu,
So the way you are using your five sense organs now with me
namna ambavyo unatumia mlango wako wa fahamu na mimi,
will make you to get something or to lose something to me.
utakufanya wewe uweze kupata kitu ama kupoteza.
The value of a person is not his clothes, it's not his properties,
Thamani ya mtu haipo katika mavazi yake, haipo katika vitu anavyovimiliki,
it's not about his cars,
haipo katika magari yake,
but is under the use of five sense organs.
bali ipo katika matumizi ya milango hii ya fahamu.
How you are using your tongue,
Namna ambavyo unatumia milango ya fahamu,
how you are using your eyes,
namna ambavyo unatumia macho yako, namna unavyotumia masikio yako.
how you are using your ears. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that is your value.
Hiyo ni thamani yako.
We can't value according to the way you are, but how you are talking.
Hatuwezi tukakuthamini kwa namna ulivyo, bali tutakuthamini kwa namna ambavyo unaongea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The tongue.
Ulimi, Ulimi
The tongue. can impure you.
inaweza ikakusafisha,
Can impure you.
inaweza ikakusafisha.
Also,
Pia
there are many people, they are in conflict
kuna watu wengi wapo katika magomvi kwa sababu
because of their tongues.
ya ndimi zao.
There are many people, they are in quarrels
Kuna watu wengi wapo katika kutokuelewana
because of their five sense organs.
kwa sababu ya milango hii ya fahamu.
There are many people, they lose God
Kuna watu wengi wanampoteza Mungu
because of their five sense organs.
kwa sababu ya milango mitano ya fahamu.
There are people lose their life because of their five sense organs.
Kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu ya milango yao ya fahamu.
There are people lose their hope from God
Kuna watu wanapoteza tumaini kabisa kwa Mungu kwa sababu ya milango yao ya fahamu.
because of their five sense organs. There are people lose their children
Kuna watu wanapoteza watoto wao kwa sababu ya milango mitano hii ya fahamu.
because of their five sense organs. On how
Kwa namna gani?
the grace of God
Neema ya Mungu
once will be upon you
inapokuwa juu yako, ina maana ya kwamba
means that you will get a grace how you can use what you have.
utapata neema juu ya namna ambavyo.
Once this is because
Hii ni kwa sababu
once you go to pray for the God,
unapoenda kuomba kwa Mungu
which making you to pray good way
ambaye anakufanya kwamba uweze kuomba katika njia sahihi,
is five sense organs.
ni milango ya fahamu.
So there is the ability to sight,
Kuna uwezo wa kuona,
there is ability to hear,
una uwezo wa kusikia
and then there is ability to talk by using your tongue to the Lord.
na una uwezo wa kuzungumza kupitia kinywa chako.
Why God talks that your wills to be understood by God. Your wills to be understood by God.
Na hivyo njia zako zipate kueleweka mbele za Mungu.
But all in all, we need the grace and the use of our sense organs.
Yote kwa yote, bado tunahitaji neema ya Mungu katika kutumia hii milango ya fahamu.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord. We are living between the issues that will distract us by using our sense organs.
Bwana Yesu. Tunaishi katika namna ama mazingira ambayo yanaweza yakatuharibu kwa namna moja ama nyingine kupitia milango yetu ya fahamu.
We can enter in quarrels,
Tunaweza tukaingia katika magomvi,
but if we will use our five sense organs effectively,
lakini endapo tukitumia vizuri milango hii yetu mitano ya fahamu,
we will live in a good life condition.
tutaishi katika mazingira mazuri na salama kabisa.
Even though many bad things will come to us,
Hata kama vitu vibaya vingi vitakuja kwetu,
our five sense organs will be as a tool
lakini milango ya fahamu itakuwa kama silaha,
to live according to the wills of God.
silaha ambayo itatusaidia kuishi sawa sawa na makusudi na mapenzi ya Mungu.
We will become a winner because we are used to well our five sense organs.
Tutakuwa washindi tu kwa sababu tunatumia vyema milango hii vizuri ya fahamu.
We will not live in stories
Hatutaishi katika stori tu,
because we know what we are doing for.
lakini ni kwa sababu tunajua tunaishi kwa namna gani.
But we need the mercy and the grace of God to use well our five sense organs.
Lakini tunahitaji rehema na neema za Mungu tu.
The value of a person
Neema, thamani ya mtu
is under the use of five sense organs.
ipo katika namna sahihi ya kutumia milango yake ya fahamu.
After the stimulus take place to you,
Baada ya vichocheo kufanya kazi kwako, namna ambavyo una respond kwa hicho.
how you are responding. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Many churches,
Makanisa mengi
they lose the power of God
yanapoteza nguvu ya Mungu
because the grace of God
kwa sababu neema ya Mungu
has stolen by devil.
imeondolewa na adui.
But all of this under the influence of the use of five sense organs.
Lakini hii yote ipo katika matumizi ya milango hii ya fahamu.
We are getting a knowledge,
Tunapata maarifa, maarifa mazuri ama mabaya
good knowledge or bad knowledge, under the use of our five sense organs.
kwa kupitia milango hii ya fahamu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So generally I can talk that
Hivyo kwa ujumla naweza nikasema ya kwamba milango hii mitano ya fahamu
your five sense organs are very important organs to drive your life.
ni silaha ama kichocheo kikubwa cha kuweza kutusogeza mbele, lakini tunahitaji neema ya Mungu.
But we need the grace of God. We need the grace of God completely.
Tunahitaji neema ya Mungu kisawasawa.
This is not a story. We need the grace of God completely.
Hii si habari tu, lakini tunahitaji zaidi neema hii ya Mungu, kwa sababu namna ambavyo tunatizama inaweza Inaweza ikakusaidia pia.
Because what you are looking for can affect you, can Also. What we are hearing for can affect you, can help you.
Namna ambavyo unasikia inaweza ikakusaidia ama ikakuharibu.
What we are hearing for can make you to be a good person.
Namna ambavyo unasikia inaweza ikakufanya kuwa mtu mzuri.
What we are hearing for can make you to be a known person.
Kitu ambacho unakisikia inaweza ikakufanya ukawa mtu usieleweka.
What we are hearing, what you are looking for, can make you to be a good leader.
Kitu unachokitizama inaweza ikakufanya kuwa kiongozi mzuri.
What we are hearing for, what you are talking for, can make your child to say that this is a good parent.
Kitu ambacho unakisikia ama kukizungumza inaweza ikakufanya safari yako ikafanya kuwa wewe mzazi mzuri.
What we are hearing for can make you to be a good person,
Hata kitu ambacho unakisikia kinaweza kukufanya ukawa mtu mzuri ambao unaweza ukafanya na ukaisaidia dunia.
can make you to help the world. We have more to talk,
Yako mengi, sio mengi ya kuweza kuzungumza, lakini naweza kunena ya kwamba
but I can say that if we are guided by our Holy Spirit
lakini kama tukiongozwa na Roho Mtakatifu kutumia vyema milango yetu ya fahamu,
to use well our five sense organs, we can use our five sense organs to do the bad things in our life.
kuweza kutumia milango hii ya fahamu kufanya mabaya,
Our tongues will talk a good sentence to the people
ndimi zetu inaweza ikanena mazuri kwa watu
that you will think that there is God under the sun.
na wakapata kujua ya kwamba yuko Mungu chini ya jua.
There is death in our tongues.
Kuna mauti katika ndimi zetu, kuna mazuri katika ndimi zetu.
There is good in our tongues. How we can use well our tongues.
Namna gani ambavyo tunaweza tukatumia ndimi hizi?
We need the grace of God.
Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji neema ya Mungu.
We need the grace of God. Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Once you will see that, my point is that once you will see that you are given all five sense organs,
Unapoona tu ya kwamba umejaliwa kuwa na milango hii yote mitano ya fahamu,
you have given eyes,
umepewa macho,
you have given ears, you have given tongue, you have given a skin,
umepewa masikio, umepewa ulimi, umepewa ngozi,
you have given a nose.
umepewa pua.
Use it effectively.
Tumia milango hiyo mitano vyema na kwa usahihi kabisa.
You will benefit effectively.
Utanufaika sana sana kwa kufanya hivyo.
You can't benefit effectively if you will not use effectively your five sense organs.
Huwezi ukanufaika vyema kama hautaweza kutumia vizuri milango hii mitano ya fahamu.
Let me use this parable.
Ngoja nitumie mfano huu pia.
One day, I was going somewhere,
Siku moja nilikuwa naelekea mahali
and there is a snake coming toward me in a high speed,
na kulikuwa na nyoka njiani, alikuwa akija kwa uelekeo wa kunifuata mimi kwa kasi sana,
and I was wearing a short trouser.
na nilikuwa nimevaa suruali fupi.
The snake passed in my legs
Nyoka yule akaja akapita juu ya mguu wangu,
and passed like this.
akapita akazunguka zunguka kwenye miguu huku chini.
So I started suddenly jana, I can say, means safari ya mbio sana ambayo sikuitarajia.
Hivyo nikaanza chomoka mbio nyingi sana kutoka pale,
I ran very fast
nikaanza kukimbia haraka sana,
and I stayed somewhere
na nikaenda nikasimama mahali kama hivi.
like this. But because the function of skin is to feel and touch,
Hivyo basi, kwa kuwa kazi ya ngozi ni kuhisi,
I feel that that snake is still present and I started to do like this.
nikahisi kana kwamba nyoka bado yupo miguuni kwangu.
So I started another journey
Nikaanza tena kurukaruka na hatimaye nikaanza kukimbia.
in speed,
Nikaanza kukimbia sana na nikaenda nikasimama tena mahali.
and I stayed somewhere. And I started to look my legs like this
Nikaanza kuangalia miguu yangu kwamba yupo hayupo.
because my skin is functioning.
Kwa sababu ngozi yangu inafanya kazi,
So the sensitivity of my skin
hivyo kuhisi kwa ngozi yangu,
was what I touched me.
yani ikawa naona kana kwamba bado nyoka yuko miguuni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So kuna watu wanaogopa kwenye maisha kwa sababu kile kilichowagusa kinawatisha.
Kuna watu wanaogopa, there are people who are fearing just because of their past.
Kwa huenda yule nyoka alikuwa kilomita kama 2 yupo kule.
Maybe that snake was far away, maybe 2 kilometers away from me.
So let me go to English that. So because my skin,
Kwa sababu ngozi yangu
its function is to touch and feel,
inafanya kazi sahihi kwa maana ya kuhisi,
was feeling that the snake is still present.
na ni kana kwamba Nilikuwa nahisi uwepo wa yule nyoka miguuni.
Oh, you can play with, you can play with death.
Huwezi ukacheza na kifo.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Now let me wind up like this by saying these words.
Nimalizie kwa kusema hivi,
The way we are doing
namna ambavyo tunafanya
depend on what we are looking about.
inategemeana na namna ambavyo tunatizama,
Depend on how we are hearing.
inategemeana na namna ambavyo tunasikia,
Depend on how we are talking.
inategemea na namna ambavyo tunazungumza.
You can use your tongue
Unaweza ukatumia kinywa chako
and you can lose something
na ukapoteza kitu
because of the use of your tongue.
kwa sababu ya kutumia ulimi wako vibaya.
Other people doesn't get the pains because they are not able to use well their face organs.
Watu wengine wameingia katika maumivu makubwa kwa sababu ya matumizi mabaya ya milango hii mitano ya fahamu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You can stand up wherever you are.
Unaweza ukasimama sasa mahali ulipo.
So that.